Neno subhana, ndugu zangu, katika Qur'an ni neno ambalo limetumika katika sehemu ambazo ni kubwa mno. Moja katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno subhana ni katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema subhanalladhi, ametakasika ambaye asra bi'abdihi laylan, aliyemuondosha mja wake safari yake ikaanza usiku. Asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, kutoka katika Masjid alharam ila almasjid alaqsa. Mwenyezi Mungu ameanza na neno subhana. Al-Imam Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, siku moja ameulizwa ni kwa nini Mwenyezi Mungu katika tukio la Bwana Mtume la kupelekwa mbinguni, kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na kilma na neno subhana ambacho ndo chanzo cha tasbihi? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na neno subhana? Kwa nini hajasema Allahu alladhi asra bi'abdihi? Kwa nini hajasema alqadiru alladhi asra bi'abdihi? Kwa nini hajasema alalimu alladhi asra bi'abdihi? Kwa nini aanze na neno subhana? Ndipo al-Imam Jaafar Sadiq alipoulizwa kwa nini ameanza na neno subhana, akasema lianna kalimata subhana, kwa kuwa hili neno subhana laha iddatun min maani, lina maana nyingi mno. Wakasema miongoni mwa maana yake alqawiyu alladhi la dha'fu fihi, mwenye uwezo ambaye hana udhaifu. Huwa alladhi asra bi'abdihi, ndiye aliyempeleka mja wake. Miongoni mwa maana alqadiru alladhi la ajzun fihi, yule mwenye uwezo asiyeshindwa, ndiye aliye asra bi'abdihi, ndiye aliyempeleka nani? Mja wake. Miongoni mwa maana alalimu alladhi la jahlun fihi, ni yule mjuzi ambaye hana ujinga, hajatanguliwa na ujinga. Huwa alladhi asra biabdihi, yeye ndo alompeleka nani? Mja wake. Lakini Bwana Mtume hakwenda peke yake. Neno subhana, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipoendesha mjadala baina yao na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Mwenyezi Mungu aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi juu ya ardhi, nataka kuweka kiongozi juu ya ardhi. Malaika wakapiga mahesabu mapana, kwa sababu malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa akili kweli kweli. Kwa hiyo malaika Mwenyezi Mungu aliposema anataka kuweka kiongozi juu ya ardhi, malaika wakapiga mahesabu mapana. Mahesabu yao ya malaika yakaanza kuangalia aina ya viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawaviumba viumbe vya aina ngapi, na hivi viumbe uzito wake uko vipi? Malaika walipopiga mahesabu wakaona hawakubakizwa viumbe wa muhimu mno isipokuwa ni viumbe watatu. Wakapiga mahesabu yao, kwanza kuna wanyama. Wanyama wakatizama, wakaona wanyama Mwenyezi Mungu amewaumba na matamanio peke yake. Wakapiga mahesabu yao, wakajitizama wao wenyewe malaika. Walipojitizama wao wenyewe malaika, wakaona Mwenyezi Mungu kawaumba na akili peke yake, wala hawakupewa matamanio. Wakapiga mahesabu, wakamtizama kiumbe mwingine watatu, wakamtizama mwanadamu. Walipopiga mahesabu, wakamuona mwanadamu kapewa akili na kapewa matamanio. Malaika wakaona hapana, ikiwa mahesabu yanasoma hivyo, mwanadamu ana vitu viwili, sisi tuna kitu kimoja, wanyama wana kitu kimoja, mwanadamu ana vitu viwili. Malaika wakapiga mahesabu wakaona hapa kiongozi juu ya ardhi lazima atakuwa mwanadamu. Sasa malaika wakafanya nini? Wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu ana upande wa matamanio, kwa sababu umempa matamanio, iwe iwevyo atafanya ufisadi juu ya ardhi, iwe iwevyo atamwaga damu juu ya ardhi, iwe iwevyo atafanya mambo yasiyofaa katika ardhi. Vipi unamfanya kuwa ni kiongozi hali ya kuwa sisi tunakutukuza mchana na usiku, tunaleta nyoradi mchana na usiku? Vipi unamfanya mwanadamu kuwa ni kiongozi?
Mwenyezi Mungu akawaambia nini? Akawaambia, mimi nimekuumbeni nyinyi malaika na nimewaumba hawa wanadamu na hawa wanyama nimewaumba. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale msiyoyajua nyinyi malaika. Malaika wakaona njia peke yake ya kusawazisha mjadala wetu tuliofanya na Mwenyezi Mungu ni njia gani? Malaika wakatafuta neno ambalo wakilisema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno lile limekamilika, neno lile limekusanya maana zote. Malaika wakaona hakuna neno ambalo limekusanya maana yoyote isipokuwa ni neno moja. Wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, ewe Mwenyezi Mungu umetakasika, hatuna elimu yoyote isipokuwa elimu ile uliotupa wewe. Viumbe wote kanuni yao hawakupewa elimu isipokuwa ndogo sana.